Kwanza kabla sijaenda mbali, jamani, DULLVANY alichangisha michango ya harusi. Ehe, na zile hela naamini wangetakiwa warudishie wale ambao wamechanga harusi, lakini nasemekana mpaka sasa hakuna mtu aliyorudishiwa pesa. Pesa za michango amechukua, which is all the best to him. Lakini nilipata bahati ya kuzungumza na Mama Malu. Yule mama alizungumza kabla ya yote, nadhani mimi ndio niliyowafufua. Yule mama alizungumza wazi kwamba DULLVANY tunashangaa anaweka hadi magrupu ya kuchangisha wakati hajafika hata nyumbani, ehe, kwa ajili ya kutoa mahari, hata kujitambulisha tumfahamu. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa batili. Mimi nikawaombea kwa Mungu, nikiamini kwamba yatakwisha na DULLVANY ataenda, lakini inaonekana yameshindikana. Na inasemekana Malu ni mwanamke ama niseme ni binti ambaye kwao hakuna mafua, binti wa kitajiri yule. Mi habari ninazo, kwao ni mboga saba kwa kina Malu, mboga saba. Kuna jioni wakitaka kwenda kwenye movie wanapelekwa, dina wanapelekwa, na inasemekana alikutana somewhere Coco Beach na DULLVANY, huko ndo walikokutana nao.
Okay.
Tena ilikuwa siku ya birthday. Kwa hiyo yule ni mtoto wa mboga saba. Huenda kuna vitu, manake ilifika wakati wazazi wakataka ku give up,
Okay.
kumwacha endelee na DULLVANY wake, lakini inasemekana yeye mwenyewe kuna vitu vimemshinda, amevichoka kwa DULLVANY, ndio maana wameachana.
Okay. Na unadhani hivyo vitu ni nini? Dulivani. Kwa sababu tuliona Dula alimpa hadi gari.
Lile gari lilikuwa ni kanjanja. Kwa sababu yule binti alikuwa anaenda siku nyingine kwao na bajaji. Yaani akitoka kwao ndo anabebwa na gari, wanapelekwa kutembea, lakini akitoka DULLVANY mara chache alikuwa analetwa, mara chache alikuwa anakuja mwenyewe na bajaji kutoka kwa DULLVANY. Mengi alizungumzwa, of course, unajua familia zinakuwa na machungu mengi, lakini mimi ninachoamini wale watoto bado wadogo. Hata DULLVANY bado mdogo. Inawezekana kabisa haya yanayozungumzwa kwa DULLVANY bado ndio kwanza anajitafuta. Kuna vijana wangapi wanataka kufika kama alivyo DULLVANY wanashindwa. Tusiwakatishe tamaa, taratibu DULLVANY na yeye aende taratibu tu, Mungu atampa chaguo lake.
Okay. Nimeona pia Niffer I don't know, amemshauri ama ameshangazwa na kile ambacho Malu anakifanya, kufanya media tour na kuzungumzia uhusiano lake. Comment yako ni ipi kwa kile ambacho alikizungumza Niffer? Alikuwa sahihi kumwambia vile?
Kwa sasa mimi naomba niwe upande wa Malu kwa sababu hatujui kile anachokipitia. Yule mtoto alimpenda DULLVANY, alidiriki mpaka kuwakataa wazazi wake, kukimbia akaenda kuishi na DULLVANY. Leo hii anakwambia hamuhitaji. Mimi nadhani tumsikilize tu feelings zake. Unajua Tanzania kuna jambo moja. Kuna wakati mtu unaweza ukawa kwenye mawazo mengi, kwenye dimbwi la giza, watu wakakukimbia. Yule mtoto ana mawazo sasa hivi. Malu ana stress. Hajui yule mtoto, nawaambia ni mtoto mboga saba kwao, nakwambia kwanza babake, upande wa babake ni Waitaliano. Upande wa mamake ni kutoka Tanga.
Okay.
Wallahi lazim. Toto hizi heka heka hazijui. Kwa hiyo akitwa Wasafi anaenda, akitwa Clouds anaenda. Mimi mwenyewe hapa ninajipanga tu nimlete Mai TV. Hajui yule mtoto bado mdogo, yule mtoto mboga saba kwao bado kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Bado kabisa.
MAIMARTHA, kwanza issue ya DULLVANY hiyo, niliona walikuwa wanarushana maneno na kwenye comedy na Juma Lokole.
Ndio. Ndio.
Unahisi ilikuwa ni jambo zuri kurushana maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii DULLVANY na Juma Lokole?
Hapo mimi niko strict kidogo. Juma ni rafiki yangu, DULLVANY ni ankali yangu. Mi nadhani kama umeamua kufanya kazi ya jamii inabidi uwe na subira, uwe mvumilivu, uvumilie vyote, uvumilie comments, uvumilie maneno makali, matusi. Naamini Juma ni mvumilivu. Juma is such a smart boy.
Kwa hiyo maneno sio ya kweli kabisa.
Mimi naamini angetakiwa kuwa mvumilivu tu. Watu kama wale ndio hapa nimetoka kusema wanapitia. DULLVANY hawezi kuwa sawa, ana msongo wa mawazo.
Ndio.
Sawa, issue ya Dulla Makabila na dada yake design kama nao kama wanarushiana vijembe fulani hivi, huu mara mtoto wake ameachika sijui na nini nini. What's your comment?
Mtoto akiachika ameachika, hakuna zaidi. Mtoto ameachika, sawa, ni mapenzi yake jahala. Najua hizi ndoa kuoana pia watoto wakiwa wadogo, changamoto moja kati ya changamoto ni kama hizo. Ndio. Kwa mtoto mdogo na mume wake ni mdogo, japo nilizungumza na mume wake na mtoto wa Amina. Yule kijana alisema leo ni wao, kesho na mimi nitazungumza. So Mungu atanifanyia wepesi, nitamtafuta tumsikie naye ana nini cha kusema. Japo ndio hivyo inasemekana Siwa alienda akisaidiana na mtoto wake, wakachukua kila kitu, wakabeba kila kitu, wakisema kwamba vile ni vitu vya Najma, kwa sababu alivyoolewa alipewa zawadi ya, lakini baada ya muda Najma akarudi tena kwa yule kijana, ikabidi amnunulie tena kitanda yule kijana.
Okay. Mhm. Jamani.
So unaona mapenzi yalivyo kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hiyo unaona mapenzi yalivyo, ni Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi.
Aha. Eti eh?
Sisi wenyewe hatuwezi.
Lakini kwenye hayo mapenzi tumeona kwa mfano mdogo wako Dulla kila siku amekuwa akimlilia Zailisa, na juzi Zailisa akatoa onyo, nimeolewa, unaonifanya sasa unanikosea, fanya uondoke.
Ndio. Ndio.
Dulla anasema wewe ulichonifanyia tukiache. Nini ambacho unawashauri wadogo zako hawa?
Kama Dulla alimpenda Zailisa, sawa, walipendana.
Mm. Mhm. Mm.
Sio mbaya kusema nilimpenda, sijui nilimfanyaje, sio mbaya, lakini Zailisa naye inabidi ajue aliamua, alikubali, akaolewa na Dulla, mambo yakawa yentedede.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo sasa hivi kitakachozungumzwa, yeye apite kushoto na Dulla apite kulia.
Mm. Mm.
Yeye Zailisa apambane na ndoa yake.
Kweli.
Nampenda Zailisa, ni binti mzuri sana.
Eh.
Ana nidhamu, mrembo, kivaa anapendeza.
Mm.
Kwa hiyo angetulia tu, akapambana na ndoa yake.
Ehe.
Tunajua wote Tanzania nzima tunajua kwamba aliolewa na Dulla Makabila.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Dulla ana haki, si alitoaga mahari, walimrudishia.
Kweli. Alitoa mahali.
Basi ataongea yule, atasema sana tu Dulla.
Hazikurudi wanawake. Eh.
Tumpeni nafasi.
Watu wanasema mbona sasa kama ni wanaungana na Haji sasa ile kukutana nyumba ikitoka
Si ndio hivyo tena, si wote walipita mtaa mmoja.
ikoje ile?
Mtaa walioishi ulikuwa mmoja. Kwa hiyo hapana shaka.
Aseme. Eh.
Hapana shaka. Waacheni, waacheni.
Mm.
Waacheni.
Dama, mimi najua wewe pia ni mmoja wadau wa sanaa ya Tanzania. Lazima nikuulize pia kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Watu wamekuwa wakisema kwamba wasanii wanaotoka Wasafi ni lazima wafanye kazi na Diamond.
Ndio.
Yaani hata tumeona jana Ali kaposti teaser nyimbo yake na Harmonize, wakarudi kule kule.
Na Harmonize.
Kama mama, kama mshauri na mdau wa sanaa pia. Kwenye hili hasa una lipi la kuambia Tanzania?
Kwenye hili Alikiba ni kaka wa muziki wa Bongo Flava.
Kweli? Mm.
Tunaweza kusema mdogo wake ni Diamond. Kwa hiyo watu lazima wanapotoka kwa Diamond wanatamani mafanikio, wanaenda kwa kaka Alikiba.
Kweli. Mhm. Kweli. Mm.
Though tunaweza kusema pia Diamond pia anaweza kuwa kaka na wasanii wake, anaweza kuwa yeye ni kaka, yeye ni baba.
Kweli.
Inawezekana hata akawa kaka kimuziki kwa Alikiba, lakini kuna jinsi ambavyo mafanikio hupatikana haswa anapotajwa Alikiba, hasa anapotajwa Diamond Platnumz.
Mm.
Kwa hiyo wao kwenda kwa Alikiba lazima waende, lazima waende.
Mm. Mm. Eh.
Wataenda wapi?
Eh.
Wataenda kwa Marioo?
Eh.
Wataenda wapi?